Bwana ni aje ni aje, mimi naitwa BMA Bola, karibu sana kwenye show yako Unlock. By the way, thank you so much, tuna appreciate kinoma noma, tunapata feedback nzuri, mmepokea show vizuri. You guys, we love you. Sisi mnatufanya kwanza sisi tunakuwa comfortable na tuna enjoy. So kinachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu. Wewe usimiss show yote Unlock, kwa sababu hapa ni shule, unakaribishwa kujifunza, unakaribishwa pia kuelewa na kusikiliza. So karibu kwenye burudani. Hichi ni kijiwe chako pendwa Unlock. Kama kawaida, siku zote waga sikoge mwenyewe. International Maji, where are you my man? Wagwan wagwan my bra.
Kaka unyama ndio mzee wangu.
Kama kawa, it's a bang de leng. Mambo ni aje msi wangu?
Ah, kama kawaida mzee wangu.
Kama kawa.
Yeah man.
Naona leo mkuja ujeshi, sio ujeshi yani.
Yeah, they call me Yellow Boy aka Soldier.
Doxy Sadoxy huyo.
Soldier. For sure.
Anauaga kwenye mambo hayo.
Ah, vitu vyake tunaviona vikavu fulani hivi nini, vitu vikavu kutokea ung'aing'ai sana, unatokea kiume.
Au sio?
Men's look hiyo inaitwa mzee wangu.
Shout out Doxy Sadox Fashion Msasani.
Fashion. Mitaa ya Msasani pale au vyo General Tire.
Una bang, unachukua kokote juu chini, una bang deleleng, afu bei yenyewe sasa it's a bang bang, au sio?
Yeah man.
Make sure unamuona Sadox upendeze. Bwana International.
Niambie mzee wangu.
Kama kawaida bwana, sisi kiti chetu lazima kuwe kuna jiwe liingia hapo.
Au vipi?
Hey yo. Leo tunaye my brother, mshikaji wetu, mwenetu Casto Dickson.
Nani mzee wangu hapo? Ehe. Kiwe nawe. Oh oh. My brother kabisa.
Mzee wa Ujerumani huyu.
Mnyama kabisa. Chema ne. Siku hizi anajiita jina lake ni wachana.
Eh? Komando mzee vizuri kwa my brother. How you doing man?
Mzee
Inakuwaje?
Kama kaa.
vizuri, umri fulani my brother anakuwaje? Vijana
Shwari?
Karibu mwanangu.
fulani ambao yani ile wa makamu ambao yani
Ah,
Ah?
mpaka unajiita mzee vizuri bana, ina maana kweli.
of course. Inakuwa shwari, shwari.
Inakuwaje bro? Kama kaa.
Kama kawa.
Hivi mzee vizuri ni nini? Unakula vizuri au unapoa sana vizuri? Yaani kwa nini?
Mzee Vizuri inakuja kwa sababu mi nilivyoanza kutengeneza career yangu nilianza na nina majina ambayo yanaenda kwa awamu.
Okay.
Nilianza mwananchi wa kawaida,
Okay.
Yeah.
nilikuwa najitafuta,
Mwananchi wa kawaida.
Yeah.
ikaja Komando Kipenzi, ikaenda mjini, alafu ikafika Mzee Vizuri.
Likaenda mjini lile. Okay.
Hivi hapo kwenye Komando Kipenzi hapo ulikuwa ni unatangaza pensi yani ni hebu nitueleweshe kwa sababu kwenye mwananchi pale ninaelewa kwamba ulikuwa unajaribu kupenetrate mitaani na nini wananchi wa kuelewa na nini, hilo linaeleweka.
Yeah, ni
Hapo kwenye Komando Kipenzi ni nini hiyo hapo hiyo?
ukomando nilichokifanya Beka na International mtakuwa muelewe.
Yeah.
Tasnia yetu ina kitu ambacho lazima utafute engo.
Okay.
Yeah.
Ukitafuta engo yako ukijipata unaishi.
Okay.
Kweli.
Kwa hiyo mimi niliamua, mimi sio mpenzi wa kuvaa suruali kabisa.
Ah, hiyo uko hivyo tu by nature yani.
Yaani by nature sio mpenzi wa kuvaa suruali.
Yeah.
Lakini kaangalia kwamba nini naingia nacho kwenye utangazaji.
Okay.
Kaona kwa nini siwe tu mimi naonekanaga kwenye show zote mimi nimevaa kaptula peke yake.
Pensi bovu fulani unapigaga.
Yaani vipensi peke yake.
Ah, okay, yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo hapo ndo nilipojitafutia pia.
Casto kazaliwa wapi? Ni mzaliwa wa wapi na ni mtoto wangapi kwenye familia ya watu wangapi?
Mimi nimezaliwa Mikumi, Mikumi National Park. Mimi nimekulia kwenye National Park.
Oh.
Mbuga za wanyama.
Yaani mbuga za wanyama mimi ndo nilikokulia.
Okay.
Unaamka nini zile chui nini simba, yaani ni vitu vyako unakutana navyo, yani swala la kawaida kabisa, ni kama umeshazoea mazingira
Ni swala la kawaida kinoma.
Easy tu yani.
haya, ni kama unaona kama wenzio tu
Nimezaliwa Mikumi ambao ni Morogoro mwaka 87. Mtu akiniona anaweza kajua janki tu, kumbe nina chumvi zangu.
Okay. Umegonga 87.
Umegonga kweli.
87 hiyo tunazungumzia 35. Nikakuwa Katavi National Park, nikaenda kukulia kabisa Tarangire National Park.
Kwa hiyo maisha yako yote yalikuwa ni mbuga za wanyama tu.
Yote ni mbuga za
Imetokana na nini? Wazee wako walikuwa ni watu nani?
mama alikuwa ni mhasibu TANAPA, baba ni askari TANAPA.
Oh. Ah, basi sawa, hapo
Limeisha hilo.
Umeona? Kwa hiyo najikuta nilikuwa ni mtu wa kumove hivyo.
majibu unayo mshikaji.
Kwa hiyo nikajikuta basement yangu ya mwisho ikawa ni Arusha, lakini ya mwisho ya mzee wangu ikawa ni Serengeti.
Bado ni mbuga za wanyama.
Bado ni mbuga za wanyama. Kwa ndio maana watu wengi wakinionaga wanahisigi Casto ni Mchaga.
Oh.
Ah, na umekulia
In real sense
Na watu wengi wanajuaga hivyo kweli.
yes.
mimi sio Mchaga.
Okay.
Sina Uchaga wowote
Kabisa.
Kabisa.
kabisa. Ila mimi darasa nililosoma primary, watu waliosoma na mimi Beka, nimesoma na Wamasai. Mimi Masai anisemi.
Unakisikia
Unakijua vizuri mle.
Na boa, re, unio, ngwani, mete, election, namsha, najua hizo ni 1 2 3 4 5 6 7.
kabisa vizuri.
Kimasai hiyo.
Kimasai hicho. Mchaga kidogo atanisema.
Na ni shule gani ulikuwa?
Tarangire Primary School ndo nilosoma.
Okay.
Na ni mtoto wa katika uzao wa babangu ni mtoto wa tatu.
Ilikuwaje safari ya Casto mpaka kujikuta uko kwenye kazi ya utangazaji ama kazi ya uandishi wa habari?
Inaanzia pale pale. Inaanzia pale pale kwenye mimi kujitafuta mwenyewe. Niliamua kutafuta kitu ambacho mimi nina talent tatu.
Okay.
Mimi naweza kuigiza, naweza kutangaza, naweza kufanya UMC. Actually ni wasanue tu.
Okay.
Nikiwa form 5 nilikula ada.
Nataka nijue uliilaje hiyo ada kwanza.
Na kwa nini?
Kuna wana fulani hivi, watoto fulani wa Njiro. Miaka hiyo tunazungumzia miaka 2005, 2006. Walikuwa wanapiga Air Force One kali nini, unaona. Nilikuwa naimba muziki actually.
Ulikuwa unaimba muziki?
Ulikuwa unaimba, ulikuwa una rap, ulikuwa unaimba?
Oh, ulikuwa na rap, ulikuwa unaimba?
Yes. Mimi nilikuwa naimba.
Ah, show kabisa nini hizo.
Aliosoma Bishop Dunning High School Arusha anajua
Wanajua kabisa.
Okay.
mimi nilikuwa naimba. Sasa kuna washikaji zetu fulani wanakaa Njiro, wajamaa wako mabisho sana. Ukiwaona wamevaa wameng'aa nini, nikaona
Poa ma Air Force.
Poa.
mnanitania nyinyi.
Ngoja niwaonyeshe.
Nganya sasa sina ada.
Hey.
Nikaona hapa napita hapa,
Ngoja niwafue.
Lazima tuende saa.
piga ile ada. Baada ya kupiga ile ada, kiuhalisia Beka na International kilichokuja kutokea, Mshua aliniambia ibada utaitafuta kwa hivyo tunavyojua wewe.
Sitoi hata mie.
Hatui hata mimi.
Sasa umefanya uzembe.
Kwa hiyo nilichokifanya nikalazimika kuwa MC kwenye Vipa Imara na Komnio za kwao.
Upate hela ada.
Ili uokote uka replace.
Ili ni nani? Kwa hiyo kwenye shule walikuwa wakiona nikivaa tu suti wanajua kabisa mwamba anaenda kuokota hela zake. Sasa hela yenyewe ilikuwa hela gani?
Kuchukua. Shilingi ngapi kama kipindi ilikuwa na?
Kipindi kile yeah.
Kipindi kile ukipigwa 70,000.
Inapoona kama 700,000 hivi.
Tena ni nyingi hata na hivyo sana kipindi kile kwa sababu.
Kwa hiyo unakusanya, unakusanya, unakusanya. Nikakusanya kweli na nikalipa. Lakini baada ya kumaliza form 6, historia niliyokuwa nayo shule ndio iliyosababisha mimi nikaingia kwenye mtangazaji.
Okay.
Kwa sababu ilikuwaga mimi nilikuwa nataka nikasome sheria.
Uwe lawyer.
Yeah. Kwa sababu nilikuwa nikinyoosha mkono akionekana mwizi shule, unajua waliosoma boarding wanaelewa.
Okay.
Nikinyoosha mkono tu mwizi anajua tayari nishaishi.
Mimi nataka nifahamu safari yako sasa, umeshatoka huko kwenye kutangaza, kwenye kunani kufanya field zako huko na kule kuna kule. Safari yako mpaka ukaingia pale Clouds ilikuwaje?
It was very easy.
Au labda niamini niongezee international hapo kwako.
Yeah.
Hapo hapo ilikuwaje, lakini nani ambaye utachora hapo kama chora kama milioni 50 hapo.
Huu mkono mbona unawasha sana? Kuna hela gani? Inatoka kwako?
Inaingia soon.
Usafini hapa.
Tunatoboa.
Ehe.
Naongeza hapo kwa international au nani yule alokushika mkono kuingiza Clouds?
Na nisiwe mchoyo wa fadhila. Marehemu Boss Ruge alikuwa ni mtu ambaye ndo aliniingiza mimi. Mimi Clouds sikuwahi kupeleka cheti.
Yeah. Ulikutana naye vipi, labda ilikuwaje the whole situation?
Ile ile njaa ya kutafuta ada.
Ile spirit.
Ile spirit.
Ile spirit ya yeah.
Mimi nimemaliza chuo pap leo, nimeenda kuripoti kwenye hicho kituo cha redio Mtwara. Nilivyoenda kule, kabla ya kwenda kule, marehemu Boss Ruge alinionaga nilikuwa MC kwenye event ya kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza chuo.
Okay.
Okay.
Kipindi hicho Clouds iko Kitega Uchumi.
Poster.
Yes.
Yeah.
Akaniambia, aliposimama tu alikuwa mgeni rasmi, akasema unafaa kuwa Clouds, njoo.
Eh bana.
Zala mentali.
Kwa hiyo mimi nilivyo siku hiyo ananiona nimevaa pensi yangu na mtisheti wangu mkubwa tu vizuri.
Ulijisikiaje kwanza hapo?
Siku niliyoenda Kitega Uchumi nikaenda nimevaa kipapaa, akaniambia toka kwenye ofisi yangu
Toka. Umeenda official.
kwa sababu niliyekuona sio wewe.
Sio wewe.
Okay.
Kwa mimi nikarudi tena hostel, nikabadilisha tena nguo, nikarudi ndo nikakutana, yes,
Ikabidi uvae uhusika sasa.
Yeah.
nikakutana na Nchakali, nikakutana na Seba. Then Nchakali na Seba wakaanza kunipiga piga maswali yao ajabu ajabu pale. Unajua zile by that time unaniuliza vitu ambavyo niambie entertainment news ya sasa hivi. Sina Facebook, sina Instagram,
Hujui chochote.
Hauna fact yoyote.
sina chochote. Kwa hiyo zile hasira mimi nikajiondokea.
Ni kwanza umekuta ukiwa MC tu.
Kwa hiyo nilivyoanza nikaripoti tu Mtwara, Mtwara nilivyoripoti, nikafanya kazi mwezi mmoja, nilifanya kazi mwezi mmoja nikarudi Dar. Dar narudi sijui nafikia wapi. Lakini nikafikia kwenye hostel ambazo nilikuwa nakaa kwa sababu mwenye hostel aliniamini akanipa, mimi nilikuwa nakusanya zile hela za hostel.
Na unapeleka.
Rozana pale Buguruni.
Zali hilo.
Okay.
Kwa hiyo nilivyokaa pale Simalenga, ambaye ni mkuu wa wilaya sasa hivi, ambaye alikuwa ni rais wa chuo by that time, kwa sababu mimi Simalenga nilimwacha chuo.
Mkuu wa wilaya sasa hivi.
Yeah.
Malenga ndo akasema bana kuna event bana, tunakaribisha wanafunzi tena inabidi uje.
Yeah.
Sasa kwenye ile inabidi uje. Mimi nikaenda tena kuwa MC. Nilipoenda kuwa MC, marehemu Busiruge akawa amewatuma watu wawili wakatafutia watangazaji wa Clouds TV. Kwa yule alotumwa alivyosimama ndo akasema wewe unahitajika, tuna ujumbe wako.
Clouds TV.
Ehe, kwa ndo mimi
Second time sasa hiyo.
Clouds.
naingia tena Clouds. That's it.
Okay. Hapo hapo ngoja na mimi nipigilie international, utakuwa umepata jibu lako vizuri.
Yes, jibu nimelipata kabisa.
Kuna kwanza nini ambacho kilimtoa Casto Clouds?
Actually naweza kusema nikizungumza kwa utaratibu.
Yeah.
Utaratibu uko hivi. Ofisi iliamua kutoa tangazo wakati mimi niko German by that time.
Okay. Okay.
Wakisema tutapunguza watu kwa sababu ya COVID. Naomba niweke hii clear.
Clear, okay.
Tutapunguza watu kwa sababu ya COVID. Lakini mimi nilikuwa na safari nyingi sana za German. Na rekodi vipindi na viacha nachomoka.
Stock ya kutosha.
Naenda German. Na German ilikuwa naenda kwa sababu kuna mwanamke ambaye nilikuwa na date naye huko.
Okay.
Lakini pia nilikuwa najitafuta kwenye media za kule.
Okay.
Kwa hiyo nikawa ile kwenda kurudi, kwenda kurudi, kwenda kurudi. Nakumbuka tarehe 9 mwezi wa 3 mimi ndo na tuwe German. Actually kule nilipatwa na kitu kama ilisiwa kwamba nina kitu kama cancer, something like that.
Kule kule Ujerumani.
Yes. Cancer ya damu. Kwa hiyo akanishtua sana, afu nilikuwa nimebakiza kama siku 6
Clouds.
nirudi Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo niliporudi wale kule Wajerumani waliniambia kapime kwenye hospitali za kwenu. Nilipokuja kupima huku nikakuta daktari ananiambia huna kitu chochote. Kwa hiyo nikawa nalazimika kuyarudisha yale majibu kule. Na yarudisha yale majibu ndio COVID inaingia.
Kwa huwezi tena kurudi
Kwa hiyo siwezi kurudi. Kwa hiyo nikakaa miezi 6. Mimi mwaka 2020 nimekaa Tanzania miezi nusu.
Nusu nyingine yote ulikuwa Ujerumani.
Ujerumani.
Nusu nyingine yote nilikuwa niko Germany. Kumbuka visa yangu hainiruhusu kufanya kazi. Sina work permit.
Yeah.
Kwa hiyo nikajikuta nimekaa kule na nini. Kwa hiyo nilivyorudi tarehe 9 mwezi wa 3 nilikuwa ninajua kwamba kuna wafanyakazi watapunguzwa, but sikuwaza kwamba ni mimi pia nitakuwemo.
Okay.
Kwa hiyo ni tarehe 8 mwezi wa 4 ndo nikapewa barua kwamba bana umepunguzwa kazini kwa sababu ofisi haina hela kwa sababu ya COVID. Na sio tabia zangu mimi. Hicho kitu naomba kifutike.
Sio kama watu wanavyoongea.
Big no.
Oh, so kama watu walivyo labda walivyoweka maneno kwamba labda yule pale bwana kawa sijui mtombo wa nidhamu, mlevi sana, hafanyi kazi, anatumia madawa manini.
Big no. Sijawahi katika watu katika list international, katika list ya wafanyakazi wa Clouds ambao hawana warning letter.
Yeah.
Mimi nipo. Sina warning letter mimi ya Clouds.
Na umefanya kazi kwa muda gani?
Miaka 12.
Na haujawahi kupata barua warning letter
Sina warning letter. Sana sana nina award ambayo haijawahi kutolewa kwa mfanyakazi yoyote wa Clouds tangu mimi nimeanza, ya kwamba ndo mfanyakazi bora.
zaidi ya kwako wewe.
So how come sasa kama kwa hiyo experience ya miaka 12 hujai kuwa na warning letter, sana sana umepewa hadi award kwamba wewe ni mfanyakazi bora, hajawahi kupewa mtu mwingine.
Warning letter.
How comes unakuja kuambiwa all of a sudden tu barua inakuja tu umepunguzwa? Kwa experience yangu nayoelewa, hata kwa mtu asiyeelewa tu, mtu tu wa kawaida kumuelezea kwamba labda ofisi inahitaji kupunguza watu, mara nyingi ofisi inapunguza watu ambao wale wanaonekana kabisa kwamba huyu ana yani ana haituingizii hela, ana potential kwamba ipumzika tu.
Ah, mbona mahudhurio yake huyu hana potential ya tufanye.
Lakini kwa wewe kipindi chako kilikuwa kinaingiza fedha na ukiangalia qualifications zingine zote unazo, ilikuwaje? Ufikiri kama labda kulikuwa na vitu personal utaki kutuambia labda Casto, inakuwaje?
Mimi siwezi kusita kuambia kitu chochote kwa sababu mpaka nimeheshimu kuja kuzungumza na nyinyi means
Yeah, WFM.
Ni kweli.
najua ninachokiongea.
Yeah, sure.
Kwenye maisha tunasema kuna mapito.
Yeah.
Mapito yanatengenezwa, tusimtengenezee Mungu sababu za kwamba yeye anatenda mambo yake.
Okay.
Kuna kitu Mungu anaweza akakuepusha nacho. Hicho kitu kumbe Mungu anakupeleka kwenye njia sahihi. As binadamu utablame. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Yaani utablame. Mimi nikiwahadisia show haiishi babu.
Tuwe Casto, let's enjoy, tuongee. Kuna watu wengi wanaelewa vitu vingine.
Nimepass by kwenye situation
Hebu ongea.
Yeah.
ambayo mpaka unafika mahali unafanya evaluation ya kwako wewe mwenyewe, mpaka unajiuliza, is this me? Yaani huyu ni mimi? Sio unanielewa?
Nakuelewa.
Yaani hiyo naiweka in general kwa sababu mimi sina imani ya mambo ya kimazingara.
Ngoja Casto ongea.
Okay.
Personally, even my dad knows about that.
Yaani imani ya mazingira tuseme
Ya kushirikina.
Sina hizo imani za kishirikina.
mashirikina.
Kuwaza tu kitu kidogo labda imefanya hivi na hivi.
Lakini Nakumbuka babangu aliniambia, unajua kwamba tangu umezaliwa hujawahi kupata shida kabisa wewe. Yaani katika familia ya watoto wake wote 11, nobody ambaye mimi sijawahi kupata shida baba. Lakini mimi nimekaa sina kazi 2 years and a half, niko mjini. Wasafi nishakuja, sijui media gani nishaenda. Unaenda unaambiwa tu, si hela kulipa tuna.
Unamaanisha kwamba hela ya kulipa hawana, kwa maana kwamba
Sio kama unanielewa? Sio kwamba hawana hiyo hela kulipa. Kuna kitu kimewekwa na watu.
chuki imepandikizwa fulani.
Yaani kuna chuki imepandikizwa kwa watu kwamba Beka, sikiliza huyu Casto kaja anataka ingie Usafini. Sikiliza hiyo idea yake kaza.
Wanakubania.
Okay.
Unakaziwa kwenye vipengele ambavyo wewe hauelewi hayo mazingira ya kubaniwa yakoje.
Nimekuelewa sasa. Watu wanazima kodi chini chini huku.
Sio kama unanielewa vizuri.
Oh.
Kwa code zangu zilizimwa to that. Mimi Beka anajua.
Yeah.
Even you unajua.
Yeah.
Mimi nimefanya pia kazi na
Mi ubora wangu unajua kabisa, najua kabisa Casto the best kwenye hiyo industry, kwenye
Kila mtu anajua kwenye industry yani. Yeah.
exactly.
creativity and all stuffs.
Surely. Kila mtu anajua.
Ukifuatilia show zote ambazo zimeenda Clouds TV tangu inaanza, show nyingi zimekufa. Lakini siz kitaa ulikuwa unaiona iko pale pale.
Ina bang the lane.
Na je kushuka ndo kwanza kila siku ilikuwa inakuwa noma yani.
Ina bank to the extent. Sio kama umeelewa.
Yeah.
Though nasafiri, nafanya kila kitu na nini, lakini yote ya yote tunasema hivi, Mungu ana sababu zake. Yaani kuna sehemu anakutoa kwa sababu anajua kuna value fulani anataka akupe.
Ni kweli.
Okay.
Kweli.
By the time mimi napokea simu ya Beka, I didn't thought kwamba nyinyi mnaniita kwenye interview.
Yeah.
Mpaka nikaanza kujiuliza personally, why me? Sio kama unanielewa.
Yeah.
Kwa nini kipindi sio mtu mmoja.
Yeah, kabisa.
Kipindi it's a team. Mpaka timu imekujadili means you have something.
Ni kweli kabisa. You're right.
Kabisa.
Unanielewa?
Yeah.
You have something.
Kabisa, right. Na timu yetu yote ilipendekeza hiyo.
Yaani kwamba Casto njoo.
Kabisa.
Njoo tuzungumze tu tujue kile kitu ambacho, kwa sababu pia siwezi kuforce interview.
Yeah.
Kabisa.
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu siwezi kuforce pia kukwambia international I have this and this and this and this and this.
Yes.
Na vitu vingi sana ambavyo nikisema niviseme, itaonekana huyu amekuja kulalamika asaidike. But big no. Kuna kulalamika kwa kuelimisha.
Ni kweli.
Kabisa. Ili watu wajifunze pia.
Umeelewa? Kwa sababu inawezekana Beka leo inawezekana Beka uko Wasafi.
Maisha pia ni part of life.
Lakini interview hii ikakusaidia kwamba kuna siku nitatoka Wasafi.
Maisha tunazunguka
Niliishije na watu wakati niko Wasafi, na nilivyotoka Wasafi nitaishije na watu huko nje.
huko nitakapoelekea. Yeah.
Hivi katika vyote hivyo mpaka unaona watu wanakubania, wanakuchezea mazingira magumu. Kuna sehemu wewe ukikaa unahisi kwamba yani kwanza ni kwa nini? Kuna nini hapa katikati? Kuna game gani ambayo sisi hatuijui? Relationship ipi?
Kuna relationship ilinigharimu sana.
Oh, unamaanisha mahusiano yako ya kimapenzi na mtu.
Yes.
Okay.
Yes, kwenye a lot of deals.
All right.
Mimi kuonekana naenda sana Ujerumani, zile show off za kwamba niko German, mtu ajui kwamba mimi nakulaje zile pipi, mtu ajui mimi naenda Poland kununua kitu cha kawaida sana.
Zile wabongo
Umeelewa? Kwa kuna watu wanaona dogo kama mbona anavimba.
wana hate yani.
A lot of deals zimekuja mezani kutoka kwenye makampuni kibao tu. Mtu anakwambia huyu dogo anavimba sana, kwanza yuko German, hayuko Bongo.
Mtu ana hate, mtu ashazaliwa hapa kwenye Tanzania, amezeekea
Sio kama unanielewa vizuri?
Kwa hiyo
hapa, kaji kwenda
Sababu kuna
ndio chuki kabisa.
hata Kenya.
mtu anaiwaza Ulaya hajawahi kukanyaga ujue.
Bro, mtu amezaliwa mpaka anazeeka hata Nairobi hajai kwenda.
Sio umeelewa?
Kabisa.
Kuna relationship ambazo mimi nimekula nazo pipi sana, relationship ya mimi na Tunda.
Yeah, kweli. Dogo unaonekana dogo na bang yani.
Yaani zile inaonekana dogo, mbona kama ametoka kuachana na Tunda afu ghafla bin vu yuko Ujerumani, sijui nini.
Kama ana
Yaani ni jealousy ambazo ni personal za kibinadamu. Kuna mwamba hapa ofisini yenyewe Wasafi akikuvimbia wewe kawaida tu unaona mwamba kila siku tu mwamba pipa yeye tu.
Kabisa. Kwa nini ana ball sana?
Kwa hiyo
roho fulani ya kimaskini.
ni roho fulani za kimaskini tu kwamba ile nini. Kwa hiyo mtu anaona bana huyu ngoja mimi nimfunge kipengele.
Wakakaza.
Hizo zipo sana kwenye jamii, especially entertainment industry, sio kwako tu. Zipo sana, unashangaa tu, mbona mimi huku inashindikana hivi? Ukija unaambiwa za kwamba ule jamaa yako mmoja bwana anakukandia sana hapa. Hizo yani zipo sana, wanakandia hapo. Ujue industry yetu ni moja, yani mzunguko wetu ni mdogo sana, wote tunajuana kwamba wewe Beka, mimi nikikuzingua wewe ni rahisi sana kumwambia Casto, LB achana naye bwana.
Mdogo sana. Unaminya data tu.
Na Casto anaweza kumwambia LB achana naye bwana. Yani ni rahisi sana kwa sababu Industry yetu ni ndogo sana na mzunguko ni huo huo.
Kabisa. Tetesi ambazo zilikuwa zinasikika ama nilichowahi kukisikia, afu utanicorrect kama ni sawa ili watu pia waelewe. Ujerumani kule ulikuwa unaishi kwa girlfriend wako, na inavyosemekana kwamba aliyowakutanisha wewe na huyo girlfriend wako ni mtoto wake, kwa sababu mtoto wake alikuwa ni shabiki ya wewe sana, lakini pia mmeshare siku moja ya kuzaliwa, yani siku aliozaliwa yule mtoto wake na ndio siku ambayo ulikuwa umezaliwa wewe.
Yeah. Girlfriend wangu ambaye ni ex wangu anaitwa Salome, ni Mkenya actually.
Okay. Okay.
Ni Mkenya, anafanya kazi Ujerumani. Kilichotukutanisha mimi na yule kilikuwa ni Valentine. Yaani siku ya Valentine.
Okay.
Mimi niliposti nilikuwa niko single, nikaandika mlioko kwenye mahusiano mna enjoy sana, mimi sijui nakosea wapi. Kwa yeye akani DM mimi pia kwamba na mimi mwenyewe sijui hata nakosea wapi. That's where we started. Kilichokuja kutokea cha ajabu, mtoto wake wa pili ambaye ndo huyu Nosim.
Oh, anaitwa?
Nosim.
Nosim. Ndio ulimchora tattoo ya
Nosim ana baba yake. Baba yake hayuko kwenye mahusiano na mama yake.
na mama yake.
So yule ni mtoto ni wa kike. Kwa yule mtoto alipogundua kwamba mimi naingia kwenye relationship na mama yake, mimi na Nosim tumefanana sana.
Shana.
Yaani tumefanana, unaweza kusema ni mtoto wangu. That's why nilimchora hadi tattoo.
Okay. For the love.
Yeah, for the love. Kwa sababu Nosim ana baba, yani baba yake hata kwenda kumuona. Tumeenda, yeye mama yake akasema naomba huyo anataka aende akamuone mtoto. Hata ukifika pale kaa hivi, mkikaa Nosim anakuambia, ah no, Casto ndo my dad. Siko umeelewa.
Okay.
Kwa hiyo ana ile sio anafanya.
Alikuwa na feel ile love yani.
Actually akili ya mtoto ni damu zimeendana kwamba mimi the way nilivyokuwa namtreat, kwa sababu kumbuka nilikwambia ni miezi 6 nilikaa.
Na the way labda ulivyokuwa unamtreat akawa anapenda ile love.
Miezi 6 mama yake kwa sababu ni doctor. Kwa hiyo ina maana anaenda kazini.
Which means wewe ndo unabaki home pale.
Mimi ndo nabaki na dogo. Mimi ndo nilipojua kupika, mimi ndo nilipojua kupika.
24.
Kwa hiyo lazima umpikie dogo, shule hawaendi COVID.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ndo nilipojua kupika, ili unampikia dogo, unamwekea.
Fanya vitu vyote vya home nini.
COVID imeisha, mimi ndo naenda namfuata shule, napita naye sehemu, bwana, kunywa Fanta yako, let's say na chips, mimi sijapika kule.
Namrudisha home.
Kwa hivyo. So ni mtoto ambaye ametengeneza bond kubwa sana kati ya mimi na mama yake. Kwa ile bond ni I respect mpaka kesho. Yaani mpaka kesho siwezi kumvunjia heshima. Yaani siwezi kumvunjia heshima yule mwanamke kwa sababu najua na ingekuwa hata nishafuta hivi vitu and all stuff.
Okay, kweli. Hiyo for the respect
Yaani hii nilifanya for respect kwa sababu najua kabisa mimi hakuna kitu nimechora kwenye mwili wangu kisicho na sababu.
and for the pure love.
Yeah.
Okay.
Tattoo zinachorwa lakini mimi hakuna tattoo nimechora isiyo na reason. So I respect her na bintiye kwa sababu hata nikihitaji kuongea na Nosim naongea naye vizuri tu kwa sababu sitaki ajue kwamba mimi nimeachana na mama yake.
Unaongea naye vizuri tu.
Vilivyobaki vinabaki tu ile when are you coming?
Lini unakuja?
Umeshaelewa? Kwa hiyo sasa ile when are you coming mimi siwezi kuijibu kwa mtoto. Tunajua lugha tunazozungumza na watoto.
Utengeneze story tu sasa.
Mimi sitaki kutumia sana familia yangu, yani familia niliyokuwa nayo na familia nilionayo kama trending.
Na.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Okay. Mimi bana nilikuwa nataka nifahamu pia wewe umepitia hayo mapito.
Mmenipania
Hamna, tu enjoy oya, watu siongeze mnani.
hata mate simezi. Hapana.
Eh?
Mimi nataka nifahamu bana, katika wewe umepitia mapito mengi sana au sio bwana mzee wangu? Kwenye hayo mapito uliopitia, ulishai kufikaga kipindi uka give up kabisa, ukakata tamaa, ukawa uoni mbele, ukaona da mimi bwana yani siwezi tena kusema kweli?
International mimi sijawahi ku give up.
Yes.
Sijawahi ku give up.
You are very brave my brother. Hicho kitu kikubwa sana.
Siwezi ku give up kwa sababu moja.
Yeah.
Nilichokilearn mimi ni kwamba inawezekana maisha yangu ya nyuma kuna kipengele kinaitwa Mungu nilikiacha. Yaani nilijua kwamba mimi nishatusua fresh afu
Oh.
Ulijisahau.
Unamaliza mwenyewe tu yani
nilijisahau kibinadamu. Umenielewa? Mimi mwanangu na ibada Jumanne, na ibada Alhamisi, na ibada Jumapili. Ninachokifuata kanisani ni imani yangu, sio matendo yangu.
imani.
Imani yangu. Sio kama umeelewa?
Kuelewa vizuri sana.
Yaani wewe fuata ninachokueleza mimi kuhusiana na Mungu.
Usifate ambacho mimi ninakifanya. Kama mimi nimechora tattoo basi na wewe kwa sababu unaona kwamba mimi namwabudu Mungu na wewe kachore big no.
Wewe sikiliza tu yeah.
Umeelewa? Kwa sababu hata mimi ninavyoenda na receive kwa mchungaji ambaye najua yule mchungaji naye ana mapungufu yake.
Ana mapungufu yake. Yeah, sure.
Okay.
Umeelewa?
Kabisa.
Hayaonekani kwa sababu tu mimi najulikana.
Of course, yeah.
Umeelewa?
Kabisa.
Kwa hiyo ninachoamini mimi, naamini kwamba katika mapito nilopita mimi siwezi nika give up. Binadamu yoyote hatakiwi ku give up. Uki give up umefeli kwa sababu unaingia kwenye kitu kingine kabisa.
Umefeli.
Yaani utajikuta wewe ni unajua mimi ni loser. Why? Kwa nini loser? Una ulemavu, unajuana na watu, una kila kitu. Mimi siwezi, hata kama sina mia, siwezi kujivisha vazi la kwamba eti nime lose. No, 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 no. Nitakwambia tu international babu, sikiliza, chekecha tena.
Sielewi yani.
Kinyamwezi kabisa.
Kinyamwezi tu maisha yaende.
Yeah.
Umeelewa? Lakini useme eti nime give up. Ku give up maana yake kwa jamii ya sasa hivi utajikuta unaingia kwenye vitu vingine.
Kabisa yani tena jamii ya sasa hivi yani
Kabisa.
Umeshanaelewa?
kabisa yani.
Kabisa.
Mimi sijapanda daladala na miaka 11. But this miaka 11 sijui daladala ikoje.
Toka umeanza hii industry hujawahi.
But this time
This time napanda daladala tunapiga story tu naona, afu naelekea zangu job fresh.
Kinyamwezi kabisa.
Kinyamwezi.
Okay. Kuna maswali matatu nataka nikuulize, tuende na muda pia vizuri, alafu utakuwa unakumbuka na kuyajibu. Naunganisha matatu. Okay, swali la kwanza, tuna actually kuna sheet nyingi sana zimeongelewa. Kuna vitu vingi sana vimeongelewa, nataka uclear ili mtu akiangalia Unlock akimsikiliza Casto Dickson, yule anayemsikia kwenye peji za umbea na magazeti, basi leo amuone huyu anayeniambia ni ukweli na ni clear. Niliomba unaenda kutibu kansa, lakini pia Clouds kama Clouds wakawa wamekusainia check, tuseme wakakupa kibunda ambacho cha kuendea wewe hospitali, ukasainiwa vizuri kabisa uondoke nacho, lakini wewe ukawa umeenda Ujerumani kwa mama la mama, hukwenda hospitali, kile kibunda ukakitia mfukoni ukaenda kwa mama la
Ukaenda kula pipi.
Nikaenda kula vipi?
mama. La pili hilo utaliunga, ukaacha
Kula pipi baba.
Hilo la kwanza.
kuna hospitali. La kwanza ukaenda kwa mama la mama ukala pipi. La pili, inasemekana pia yule mama la mama alikushindwa wewe, yule mama mwanamke ambaye ulikuwa unakaa naye Ujerumani, alifikia sehemu akamshindwa Casto kwa sababu ya ulevi mwingi, yani too much drink, akawa mlevi sana akashindwa kuendelea na mahusiano na wewe.
Hilo la pili.
La pili. La tatu pia tuone na muda, inasemekana pia ulirudiana na Muna hapa katikati, lakini pia Muna na yeye akakushindwa kwa sababu ya ulevi wa pombe.
Tuanzie la kwanza. Sikusainiwa cheki ya aina yoyote na Clouds. Nilipewa barua ya ambayo inaenda ubalozini kwa ajili ya visa.
Okay.
Full stop.
Okay.
Bas.
Haukuenda Ujerumani
Mambo ya cheki si ya nini hamna chochote.
Hakukuwa na cheki, hakukuwa na chochote zaidi ya mimi kuaga kwamba jamani mimi narudisha majibu. Dr. Isaac ni shahidi. Salome hajawahi kuclaim kitu chochote kinachohusiana na ulevi.
pombe
Mimi sijawahi kufanikiwa kuwa mlevi.
Hapo kwenye ulevi.
Subiri kwanza. Sijawahi kufanikiwa kuwa mlevi. Ila nimewahi kufanikiwa kuwa mnywaji. Sio unanielewa vizuri? Tunashindwa kutofautisha kati ya mlevi na mnywaji.
na mnywaji
Mlevi ni yule mtu ambaye atalewa asijue hata uelekeo wa nyumbani kwake wala chochote. Mnywaji ni yule mtu atakunywa for fun. Unapokunywa unavyochangamka na kuzungumza na watu, kila mmoja ana tafsiri yake. Kuna mwingine atakuwa, au kwa sababu unakunywa kila siku, mtu atakuwa yule bwana, yule mlevi tu.
mlevi kabisa.
Sio kama umeelewa? Yule mlevi tu. Lakini Beka International, mimi namalizana na wewe.
Na
Si tuko ba? Namalizana. Inawezekana mimi kukaa kwangu ba, ndio mitikasi yangu mingi inaanzia pale.
Kweli kabisa.
ndio mitikasi inatokeaga pale connection.
Sio kama unanielewa. Ndio kisa hata cha mimi nimekuja hadi kwa kina Seki kwa ajili ya kuleta issue ya nani ya Main Stock. Kipindi kinaitwa Main Stock cha TV. Ni mazungumzo ya wanaume wakiwa baa. Kuna wanaume wanasimama Main Stock, wanaume peke yake.
Zile stories zinazoongelewa sasa pale.
Tanzania nzima hakuna TV show inayoongelea habari za wanaume peke yake.
Nitaka nikuulize pia kuhusu hiyo, tutaiongelea hiyo.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo tunapozungumza kuhusiana na hicho cha kwamba Casto anaonekana ni mlevi, inawezekana historia yangu ya ulevi ikawa ni ya nyuma sana, lakini ikarelate kwa sababu ya yaliyonitokea hapa katikati.
Na sio kweli kama inavyosema kwamba yule mama alishindwa kwamba Casto ni mlevi sana.
Hakuna kitu kama hicho. Wasimchumie dhambi dada wa watu.
Ni mambo mengine tu.
Okay.
Yaani ni mambo mengine kabisa. Kwa sababu mimi Bro, mimi nikikwambia kipindi ambacho mimi nilikuwa ni drunker, ni kipindi ambacho mimi niko mjengoni na ni miaka 3 nyuma huko, sio 6, ndio nilikuwa kweli drunk. Speaking of Muna,
Muna Love.
Muna ni mzazi mwenzangu.
Okay.
I respect her, namheshimu sana. Na namheshimu kwa sababu aliweza kudiriki kusimama mbele ya umma na kuweka wazi kwamba jamani, baba wa mtoto ni huyu. Muna knows mimi ni ameshanikataza mambo ya kumuongelea kwenye interview by the way. Lakini kwa sababu namuongelea for good, ni bora niongee.
For good way. Yeah, kwa sababu sio kama amekufa ndo uongee.
Si kurudiana na Muna, umeelewa? Wala sina chochote ambacho kinaendelea na Muna. Yeye ana maisha yake, mimi na maisha yangu, mimi na mahusiano yangu ambayo nayaheshimu kuliko chochote, na yeye mwenyewe anaheshimu na mimi naheshimu kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake. By the way, kitu ambacho watu hawajui, aliyekuwa girlfriend wangu wa Ujerumani ndo aliowasiliana na uongozi wa Clouds
Okay.
kwamba naomba mumrudishe huyu jamaa kwenye kipindi chake. Aliandika message ndefu sana kwa mabosi na mimi nikaenda nikafanya meeting kweli. So kilichofanyika ni ile kusubiri kwamba HR ananiambia subiri, kuna mazungumzo yanatakiwa yafanyike. Unajua process za kimedia
Ah, yeah.
Yeah.
zinavyokuwa. Lakini sasa kwa sababu na mimi maisha yangu mimi nategemewa, I have a family, natakiwa vitu viende, yani lazima nifanye kitu kwa ajili ya kupata chochote.
Yeah. You have to bring something to the table and yeah.
Nikajikuta kwenye media ambayo niko sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Kwa nini kuna stories zilifikia mpaka watu wakasema Casto anatumia madawa ya kulevya?
Story ya unga iko hivi. Siku ambayo mimi nachora hii tattoo, sawa?
Okay.
Boshen alivyokuja, tulivyowasiliana, Boshen aliniambia hivi, Casto, inabidi hiyo tattoo nichore saa 6, alafu mimi kesho kutwa yake natakiwa mimi nisafiri niende home
Saa 6 usiku.
saa 6 mchana.
Mchana.
Okay.
Mimi kesho kutwa yake asubuhi natakiwa nisafiri niende Njombe. Hiyo siku kiuhalisia kulikuwa siku kuna party ya nini sijui. Kwa nililala late sana. Kwa nimekuja kuamka, honestly speaking nilikuwa na hangover. Kwa by the time namuelekeza Boshen hiyo saa 6, mimi macho yangu ni ya kuvimba. Hata ukimwona mtu wangu Travis utaona macho yake yako hivi. Sasa Boshen akawa ananiambia, Casto, mshipa wako huu ni mkubwa. Wakati mimi namuelekeza kwamba itakuwa inatakiwa ichorwe wapi?
Mchoro hapo.
Sasa yeye ameshika sindano iko hapa.
Karibia na mshipa.
Imekaa kwa hivi kama inachoma, anataka kuchoma sasa.
Kama inataka kuchoma.
Kwenye mshipa.
Kwa hiyo mtu akiangalia na akiniangalia mimi usoni, macho yalivyovimba, anaona kabisa huyu jamaa anakula unga.
Tena kwa kujidunga kabisa ile
Kwa watu walivyoona ile sindano
Yes.
sindano akapigia dots na watu wengi walipokuwa hawajui sindano ya
Watu wakaconnect zile dots
kwamba
kutofautisha ya nani.
kwamba huyu jamaa anajidunga.
unajidunga.
Bro, mimi sijafeli maisha kumit kuvuta unga au kuanza kujidunga mambo ya unga.
Okay.
Tutafanya vitu vingine vyote. Lakini drugs ni kitu ambacho mimi nimesema kwangu, Mungu anisamehe, siwezi kabisa, kwa sababu ile ni last option.
Hapana.
Hii ni kwa faida ya kijana ambaye anaangalia size unlock.
Ile ni mtu ame give up kabisa.
Okay.
Yaani ukiona umefikia kwenye unga, utoboi. Ubaya wakati kile kitu kinatokea, mimi ndo na change number, mimi ndo natoka Instagram. Alafu mimi ndo niko home, nobody who knows mimi niko wapi.
Ndo wakaona kabisa sasa.
Alafu mimi nimekaa sebuleni na mshua, tunapiga ugali Chinese.
Nagonga.
Ugali Chinese pale. Ananiambia, sasa mbona anaambiwa wewe teja, unakula unga saa ngapi?
Mshua mwenyewe anashangaa.
Mshua ndo ananiuliza sasa mimi. Ananiambia unakula unga saa ngapi unapata muda wa kula unga?
Saa ngapi unapata muda wa kunani?
Wakati tuko wote hapa. Alafu mimi mshua wangu naishi na kishua kinoma. Siko umeelewa? Yaani mshua fulani ambaye ana bustani yake yuko nyuma, kwa hiyo yani akiona hela nyama hana, mwanae yuko tee, aona fresh. Ngoja anizunguke nyuma, anachukua Chinese. Pa pa pa, inapikwa pale.
Dongo fulani nini heavy safi kabisa maisha
Dongo, maisha yanaenda.
Inawezekana kati ya ni moja kati ya kitu ambacho kimekuminyia imani kwenye media pia.
Media nyingi sana zimeamini. Media nyingi sana kwamba Casto ameingia kwenye unga.
Kwamba Casto anatumia.
Ninachomshukuru Mungu ni kwamba media nyingi ziliamini kile kitu, ila media ninayofanya sasa hivi ni ya serikali,
Haijaamini.
inaenda kuclean.
haikuamini hicho.
Yeah.
Okay.
Umeelewa? Ni ya serikali. Kwa hiyo ndo narudi pale pale, Mungu ana sababu zake kwenye kila kitu unachokifanya.
Na simu ngapi ulikuwa unazipata baadaye tetesi kusambaa simu ya za nani na nani? Yaani kuna watu walikuwa wanakucheka wakitaka kuuliza, "Oh yo bro, ni kweli?" Yaani
Wanangu ambao na ball nao, mimi wanangu ujue sio majanki.
okay.
Sio kama unaelewa. Ukimuona mwanangu na ball naye ni janki, jua ana mpango mkakati na mimi. Yeye anajua kabisa huyu Beka huyu. Beka kuna mpango kazi 1 2 3. Huyu international kuna mpango kazi 1 2 3. Ila uko idle tu hivi, I can't ball with you mzee. Tunaondoa watu wengi katika mafumbo waliofumbwa.
Tunawaambia ukweli.
Umeelewa?
Ni kweli kabisa.
Unlock, the name Unlock is the big name.
Thank you.
Umeelewa?
Yes.
Ile ni umetoa lock ya mtu. Inawezekana haya maneno mimi niliongea leo hapa, hakuna mtu alikuwa anajua.
Kabisa.
Mimi sifanyi interview several times.
Kweli kabisa.
Kabisa, kabisa.
Ni kweli kabisa.
Lakini
Hamna vitu vingi umeongea.
Hata umerespect sana.
unachokiongea kwenye Unlock, umeongea kitu ambacho kinamfanya mtu
Ajifundishe.
amchukulie Casto sio yule nilokuwa namfikiria mimi. Mimi kuna watu, kuna wadada wananiDM mimi. Wananiambia kaka, vipi unaendeleaje? Mwambie unaendeleaje, mimi nilikuwa naumwa. Siko unanielewa?
He.
Yaani perception imeshakuwa hiyo kwamba Casto ni mgonjwa. I am not sick. Niko vizuri kabisa.
Okay.
Yeah.
Bwana tattoo vipi? Let's talk about Tunda bwana. Tattoo.
Ngoja kwanza, una tattoo ngapi? Una tattoo ngapi?
Tunda alichora
9.
Una tattoo 9, si ndio?
tattoo.
Sasa mimi nataka nikuulize, wewe una hizo zingine umesema hutaki tujue. Sasa mimi nataka nikuulize swali moja.
I have here ya my mom. Nayo hapa ya mama yake Nosimu.
Oh.
Okay, sawa.
Yeah.
Big respect.
Sawa.
Ni respect kwa sababu uliniuliza kuhusiana na masuala ya check.
Yeah.
She's the woman who is paying my bill ya treatment ya mimi nilipokuwa natibiwa.
Oh.
Na sio Clouds kama ilivyokuwa inasemekana.
Big no. Salome ndo anahusika kwenye kila kitu.
Salome ndo aliosaidia hiyo hapo.
Kila kitu.
Sio kama ile Clouds walikusainia.
Salome, Mungu akuweke mama.
Mpe haki yake mtu akiwa hai, usisubiri afe
Kweli kama mpe maua
Respect, big
ndo uanze kuongea.
yake kabisa.
respect. Na Tunda vipi tattoo? Hapo albina ndio tattoo.
Tunda amebaki kwa mshikaji, Tunda amebaki kwa rafiki, Tunda amebaki kwa mtu ambaye naamini kwamba amekuwa kwenye kiwango ambacho tunaweza tukashauriana vitu vingine na sio mahusiano.
Yeah.
Sababu mahusiano nilionao sasa hivi naheshimu sana.
Hivi ile moment ya kuchora tattoo pale mlikuwa mnawaza, yani ilikuwa nani alikupa ile wazo tuchorane, yeye ama wewe, ama ulisema tu tukachorane?
Nilichora kwa sababu hatukuongea. Was a surprise even kwake.
Wewe umechora zako tu kwa kujisikia kwako na nini?
Nilimuita Boshen aje kunichora tattoo. Actually it was Boshen au Yuzo, kitu kama hicho. Kwa nilichora for love. Tusidanganyane. Unapokuwa kwenye mahusiano na mwanamke ukawa umempenda na ukawa umeamua kufanya unachokifanya, utakifanya pasipo kuwaza kwamba nini kitatokea kesho.
Yeah.
Okay.
Tusidanganyane hapa. Tusianze kuambiana, oh mimi nilichora kwa sababu nilikuwa najua kabisa kwamba huyu siachani naye, si vizuri.
Ni kweli.
Uongo.
Sasa wewe unahisi ni sahihi kumchora mpenzi wako tattoo?
Rejea. International rejea. Mapenzi ni kama ulevi. Kuna mwanamke unaweza ukadate naye. Watu hawajui mimi nilikuwa napata nini kwa yule mwanamke.
Okay, kwa Tunda sasa hapo tunazungumza.
Yes. Yeah.
Ulikuwa unapata nini pale tajiri?
Casto unaonekana mwepesi sana kwenye mapenzi Casto.
Tajiri, hebu ngoja. Tajiri ulikuwa unapata nini pale?
Tusizungumze vitu vya makabila yenyewe.
Vijana wa enjoy Casto.
Mbona muulizi nani yuko kwenye DP?
Nani huyo?
Nani tena kwenye DP sasa hizi?
Hapa juu nani yupo?
Huyu nani huyo?
Leta exclusive hiyo tuone tajiri.
Shauri zenu.
Acha mambo yako tajiri.
Mambo yenu zao zao.
Sio Masepetu huyo?
Nani kasema wema?
Nani? Wewe ujiandae ulipo.
Wewe unaitwa Abi wewe.
Abi upi huyo?
Abigani tumsnap
Huyo huyo unayemjua wewe.
Yuko kwenye industry
tumcheki ma Instagram saizi.
Nani?
huyo?
Mimi mwanamke wangu sasa hivi hajulikani kabisa.
Okay. Si umesema tukuachana sio vita, Casto.
Na umesema kuna vitu alikuwa anakupa ndio maana ukachora hadi tattoo
Yaani alikuwa anakupa kwa nini
Swala
alikuwa anakufanyia.
ulifuta?
nazungumzia treatment unayopata ukiwa kwenye mahusiano.
The reason ya kufuta tattoo ilikuwaje? Kwa nini usibaki nayo tu? Kwa sababu
Reason ya kufuta ilikuwa ni kwa sababu tulimalizana mimi na yeye. Mimi sikuwa kwenye mkataba wa mahusiano, mimi nilikuwa kwenye permanent relationship. Nilifuta kwa sababu sikutaka kubaki na ile mark. Na honestly speaking, mimi kabla hata ya kuingia kwenye mahusiano ambayo niko nayo, nilimtumia message Tunda. Nikamwambia mwanangu, sikiliza, tushakuwa. Wewe ushakuwa, mimi nimekuwa. Tuachane na masuala ya relationship. Tuwe washikaji. Tuachane na hivi, mimi ndo nilimwandikia yeye.
wewe ndio ulimtumia message.
Tuachane na hii mitikasi.
Fanya mitikasi mingine hata business nini.
Tuwe wana ambao kwamba kuna deal limetokea hapa, Casto anafit hapa, kuna deal limetokea hapa, Tia anafit hapa. Sio kama umeelewa?
Got you.
Kwa sababu tuliwekana buyu almost 2 years.
Hamuongei.
Chui paka.
Kisa
Basi tu.
Mwamba nimevimba, yeye kavimba.
Na mnakutana katikati hapo.
Mimi sijawahi kukutana na Tunda tangu nimeachana naye.
Mpaka leo.
Yes. Mazingira anayoenda yeye ni mazingira ambayo mimi mwenyewe mwanangu, mimi mwenyewe tunaona mwaka gani mimi na
Nazo hang.
Tumeona kama miaka 3 ama 4 hivi.
mimi ni mtu ambaye ni mtu wa kujificha sana sasa hivi.
Leo tunaendelea ku clear. Sasa hivi Casto anafanya kazi wapi? Na sasa hivi ni Casto ana aina gani? Na Casto hahitaji tena nini?
Beka, naomba nikujibu swali lako kama ulivyouliza.
Yeah.
Kupitia Unlock watu wafahamu tu. Mimi ni sasa hivi ni mtangazaji wa kituo cha serikali ambao ni radio ya serikali, ni Uhuru FM inajulikana.
Sawa sawa. Okay.
Nafanya kipindi cha saa 8 mpaka saa 10 kinaitwa Boardroom, ndio ambacho mimi nafanya pale.
Okay.
Casto sasa hivi ni Casto ambaye anaogopa sana friends.
Marafiki.
Sana sana sana. Kwa kipindi cha miaka 2.5 ambao nimekaa sina kazi, nimeweza kujua Beka ni mwanangu au sio mwanangu.
Okay.
Nimeweza kujua International ni mwanangu au sio mwanangu. Nimepass by kwenye situation ambayo nikianza kuisimulia Unlock haitoisha.
Okay.
Na sipendi sana kuisimulia kwa sababu ndio part ambayo Mungu aliweka kwamba you have to pass hapa. Even Diamond hakufika kuwa Diamond, alipita kwenye magumu sana.
Exactly.
Siko unanielewa?
Exactly.
Naamini katika ukubwa wangu. This is a promise naifanya kwenye Unlock. Casto ambaye amerudi sio Casto yule kabisa.
Okay.
Casto ambaye umemsikia kwamba Casto ni mtu wa sijui wa hivi, mtu wa hivi. Sina hiyo mitikasi. Mimi sasa hivi una deal yako, you just come, we do, maisha yanaenda. Beka, unaijua namba yangu ya simu ya mwanzo?
Hapana.
Namba yangu ya simu ya mwanzo sio namba ulionipigia.
Hii ni mpya.
Nilibadilisha namba kwa sababu unakuwa na contacts 500, lakini katika zile contacts 500 ni watu watatu ndio wanaweza kukusaidia.
You are right, my brother.
You're right. Mimi mwenyewe kuna siku nusu.
Hiyo tunaishi nayo sana, yeah.
No need of that.
Sasa za nini sasa?
Hakuna haja. Mimi nimepass by kwenye situation ambayo ilifika mahali. Ndio maana hata nimekutajia Abi, huyu ambaye ni girlfriend wangu. Actually ni mke wangu mtarajiwa.
Okay.
Huyu ndo mwanamke alioniambia hivi, sikiliza, najua sasa hivi shilingi 10 kipande unga. Alafu najua mademu wako wote washakupiga chini kwa sababu huna kitu.
Kwa sababu hauna kitu.
Ila mimi ndo ninavimba na wewe, tutatoboa. Mimi niseme asante sana kwa fan base yangu kutoka huko nilikotoka mpaka watu wanajua kwamba huyu ni Casto.
Yeah.
Tuendelee kusapotiana. Mimi Instagram yangu sasa hivi ni mpya kabisa. Sijawaambia mimi niliuza Instagram account yangu kutokana na situation iliyopitia 4 million.
Acha utauza shilingi ngapi? Ilikuwa na followers ngapi?
1 million ahead.
Ukauza milioni 4.
Yeah, kutokana na situation iliyopitia.
Ya maisha.
So sasa hivi natumia Casto Dickson 255 kwenye Twitter ni Casto Dickson 255, hivyo hivyo.
Okay. Okay.
Wanaweza kunisikiliza kila saa 8 mpaka saa 9 kupitia Uhuru FM.
Uhuru FM.
Yeah.
Okay. Bwana, thank you so much.
Karibu sana, my brother.
Asante kwa pia uliokuwa unaangalia Unlock. Hii ni shule pia, kama unaweza kujifunza, umepata ya kujifunza, lakini pia mimi naamini umejifunza vitu vingi. Asante sana kwa kuifuatilia Unlock. Wewe ndio unafanya sisi tunavimba na wewe ndio unafanya sisi tuna enjoy. International kakaa mbele ya kamera.
YB International aka YBS. So Dog
Bwana Casto.
Yeah.
69, what up, son? What up, son?
Thank you, my man. Really appreciate my man.
We outside, yellow boy, man.
Tumebang.